Mimi kwa majina naitwa Saidi John Kichenje, au kwa majina maarufu ya kazi yangu mara wananiita Mzee Kihalali au Mara Pap, kwa sababu mimi ni dereva wa daladala hapa mjini ya stendi mpya Mikanjuni. Hiki kitu kimetokea kutokana na utaratibu wangu wa kazi. Mimi huwa naondoka alfajiri sana, kati ya saa 9, 10, 9 kasoro kwenda kufuata gari inakolala. Gari yangu inalala barabara ya pili kwa barabara ya Swahili. Kwa hiyo huwa nikiamka, nikishaoga, nikijiandaa, naondoka kwa mguu mpaka hapo Komesho, nachukua pikipiki na kwenda kuchukua gari. Hiyo ni rutini yangu ya kawaida. Kwa hiyo usiku wa kuamkia jana nimeondoka nyumbani kwenda kuchukua gari. Lakini nafika pale eneo ambalo huwa nachukua bodaboda, ikawa mabodaboda wote hawapo. Basi eneo lile lile kuna vijana wamekaa, walishuka tu kwa mpigo, vijana kama 9 hivi. Wengine wakawa mbele yangu, wengine nyuma yangu, wengine wakaniface bila kuniomba chochote wala kuniuliza nini wala salamu, wakaanza kunishambulia kwa mapanga, visu, nyembe, piga chini hapo. Wengine wananisearch. Sasa wakachukua mkebe wa miwani, nilikuwa na mkebe wangu wa miwani. Wakachukua simu zangu mbili, moja ya laini 3, moja ya laini 2. Wakachukua na hela yangu ya mafuta ambayo nilikuwa nimeandaa kwenda kutia mafuta ya kuanzia kazi, na hiyo hela ambayo nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya bodaboda shilingi 1500, kwa jumla kama shilingi 41,500. Basi akanivua viatu, nikafight pale chini. Nilivyopata fahamu za kukimbia, nikakimbia, nikarudi nyumbani, nikawaamsha watoto hapa na majirani, kufanya utaratibu wa kunipeleka polisi kuchukua PF3 na hatimaye kufika Ngamiani hospitali kupata matibabu. Lakini hata wakati tunapita kwenda hospitali, still bado walikuwa wamekaa tu, hawana wasiwasi. Lakini baada ya kuingia polisi, kutoa hizo taarifa, kupewa PF3, mpaka nafika huko kuna defender ilikuja ikasurvey, haikuwakuta. Sikuwafahamu. Kwa sababu ilikuwa ukiinua uso ili umwangalie yoyote mmoja wapo, wanakata na wanakurudisha uso chini. Wengine walikuwa na viwembe, visu, panga, wamevilia damu. Ndio walipiga huku kwenye mgongo naona. Kwa hiyo sikumfahamu, hawakutaka kufahamika kwa sababu mimi nahisi ni vijana wanao nifahamu. Kwa sababu ingekuwa ni wageni kabisa ningepata uso wa kumaki, lakini hawakutaka mimi niinue uso kuwaona. Duga kama Duga, mtaa ambao tunakaa chini ya mwenyekiti wangu huyo, hivi vitendo hamna. Lakini sasa sio bahari kwamba imejigawa. Tanga ni Tanga. Sasa huu ni mtaa tu mmoja wapo, lakini vituko viko sehemu ya barabara kubwa na ndani ya vitongoji. Kwa hiyo wale wana time sehemu ambayo ina kamkusanyiko, sio kwamba uchochoroni chochoroni wanaenda, wana time, wana station zao. Unaona? Na mara nyingi sehemu inayopigwa hivi vigodoro, vijana vinini wanakuwepo ili watu wakisambaa baada ya zile shughuli na wenyewe wanapata, wana take place. Kwa hiyo ukisikia mahali kuna sherehe ya harusi na kesha hapo, they are around. Unaona? Watu wakisambaa basi wenyewe wanakuwa wamejipanga, wanaangalia ni maeneo gani watu wanaelekea. Otherwise hakuna hizo shughuli, basi kuna time yao wanafika mahali wanajikusanya mahali, si kwa kumbembeleza mtu wala kwa kuangalia huyu ana kitu au hana kitu. Yani matokeo kwamba watapata kwa yule mtu au hawatopata, hiyo ni matokeo baada ya tukio. Wanaweza kumfuata mtu hana kitu kabisa na akawa ameshamjeruhi.
Mimi nilikuwa sipo, nipo kwangu, nilifanya kupigiwa simu. Kwa nikapata tu mshtuko ule, na nilikuwa ni usiku sana, nikazuiwa nisije kwa, nikaja asubuhi tayari kashatolewa hospitali. Lakini hali nilomkuta nayo ndo kama hiyo, haikuwa nzuri. Majeraha mengi, kichwani amemjeruhi sana. Yaani tena kule kichwani tusema kuna sehemu nyingine tu hajapasuka, lakini tayari ana alama nyingi kichwani ambazo zimevilia damu. Kana kwamba angempiga na sehemu inayokata ile ya panga, ina maana angekuwa tayari ashamfumua kichwa sasa hivi.
Kwa kweli hili tukio linasikitisha, linahuzunisha kwa sababu mzee alikuwa akienda kwenye shughuli zake za utafutaji. Kwa hali kama hii, sisi kama mimi kama mwenyekiti pamoja na wanamtaa wetu kwa ujumla tumehuzunika sana kutokana na tukio ambalo limemtokea mzee wetu. Kiufupi, haya maendeleo matukio hayapo kwenye mtaa wangu moja kwa moja, tunaweza tukasema yapo katika halmashauri ya jiji nzima, kwa sababu eneo ambalo tukio limetokea Sio mtaani kwangu, isipokuwa aliyepata tatizo ni mkazi wa mtaa wangu. Tukio limetokea maeneo ya Mabawa, Komesho ndio jina maarufu, hiyo ni kata ya Mabawa, ndiko ambako tukio limetokea. Lakini aliyefanyia tukio ni mkazi wa mtaani kwangu. Unaweza kutoa wito kwa wazazi, kwa sababu tukio hili limekuwa sio la kwanza, sio la pili, imekuwa ikitokea mara kwa mara. Kwa hiyo wito wetu kwa pamoja ni kwamba kwanza tuanze kwa wazazi, kwa sababu wazazi ndio walezi wa watoto wao na ndio wazazi wa watoto wao. Kwa hiyo wazazi kama wazazi wangebidi wachukue nafasi yao katika kuwakanya watoto wao, kwa sababu matokeo yake mtoto wako anapofanya uhalifu leo amemfanya mtoto wa mwenzako, lakini kesho utakuja kufanywa wewe. Unaona? Kwa hiyo hivi navyo ni vitu ambavyo mzazi kama mzazi lazima achukue nafasi yake. Na jingine, jamii kwa ujumla lazima nao ichukue nafasi yao, kwa sababu hawa ni watoto wetu. Na kubwa zaidi ni upande wetu wa jeshi la polisi. Matukio haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara, na halafu hakupatikani mrejesho wa baada ya hili ni kitu gani kimefanyika kuonyesha kwamba wale vijana wamedhibitiwa, labda kuna chochote ambacho kimewapata wao. Lakini polisi nao wanajitahidi, lakini sasa ufumbuzi haupatikani. Sasa hatuwezi kujua kwamba labda nguvu ni ndogo inayotumika katika kuwafuatilia, ama na wao kwa sababu ni watu ambao wanafanya matukio wakiwa na communication na baadhi ya sekta zetu za ulinzi, labda uwaga wanapata taarifa wanapokuwa kwa matukio yao, na wao wanafika wanapewa taarifa wanaondoka. Kwa hiyo bado kunakuwa kuna sintofahamu. Kauli mbiu ni ya ulinzi shirikishi. Tunachotaka sisi kama viongozi wa serikali wa mitaa tukishirikiana na jeshi la polisi, bado tunajitahidi kuendelea kulifanyia kazi, na bado tunaomba sekta yetu ya upande wa ulinzi polisi ili swala walifanyie kazi, kwa sababu tayari matukio yamekuwa mengi yanatisha.